Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu mke mwema. Wa an Abdullahi ibn Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu as-salihatu. Rawahu Muslim wan-Nasa'i. Yani Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma alieleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, dunia ni starehe na starehe yake bora ni mwanamke, yani ni mwanamke au mke mwema. Hadithi hii imepokewa na Muslim na Imam Muslim na An-Nasai. Dada zangu katika imani, hadithi hii inatueleza kuwa dunia ni starehe na raha ya kupita njia. Starehe iliyo bora zaidi duniani ni ile ya kuwa na mke mwema. Allah subhanahu wa ta'ala, dada zangu katika imani, amewaumba waja wake na akawaweka waishi hapa duniani ili wamwabudu yeye mpaka pale yatakapowafikia mauti. Upande wa pili, dada zangu katika imani, katika maisha yao amewawekea yani starehe na vitu vya raha na anasa hapa duniani, na akawaumba pia kuwa na matamanio mazuri ya kupenda starehe zilizoko hapa duniani na starehe zilizoko katika yani maumbile ya mwanamke na mwanaume, ili wapate kuoana na kuanzisha familia na ukoo katika jamii na kadhalika. Starehe zote hizi, dada zangu katika imani, zimewekewa sheria, mipaka na mafundisho, yani ili kila mmoja wao ajue haki za mwenzake na njia sahihi kama vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na amewaahidi waja wake, yani waja wake wema, dada zangu katika imani, kuwapa janna yenye raha na starehe kubwa sana ya kudumu milele. Dada zangu katika imani, hadithi hii kadhalika imetaja kuwa starehe bora hapa duniani ni kuwa na mke mwema, lakini haina maana ya kuwa yani mke ni chombo cha mume kustarehe tu, bali ni mwenzake pale akiwa na mwema, yani pale akiwa ni mwema basi atakuwa yuko katika starehe nzuri kabisa, na akiwa ni mke mwovu basi mume ataiona dunia chungu, kwa shida atakayo yani ipata, hata ikiwa ana uwezo wa kuweza kupata starehe nyingine, lakini hatofaidika. Dada zangu katika imani, ifuatayo ni sifa za mke mwema. Sifa ya kwanza, dada zangu katika imani, ya mke mwema ni yule mwenye uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mke mwema ni yule mwenye uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mke mwema, dada zangu katika imani, kama nilivyosema, ni mwenye uhusiano mwema mzuri wa kudumu na Allah subhanahu wa ta'ala, anayehifadhi faradhi za Uislamu, kwani imepokewa kutoka kwa Ibn Hibban katika sahihi yake, sahih nambari 3163, kupitia hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanamke akiswali swala zake tano, akafunga mwezi wake, akahifadhi tupu yake na akamtii mume wake, ataingia katika milango, yani katika mlango wowote wa pepo au janna au takao. Dada zangu katika imani, tunampa hongera mwanamke wa Kiislamu kwa ahadi hii tukufu na fadhila kubwa na kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi nayo. Inahusiana yani na mambo manne tu ambayo anaweza kuyahesabu kwa kutumia yani mkono wake. Akiishi kwa kuyahifadhi mambo manne haya, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhulil jannata, yani min ayi babin shita, yani ingia peponi kwa mlango wowote wa pepo utakao. Dada zangu katika imani, msingi wa wema wa mwanamke uko katika wema wake kwa Mola wake, kwa kumtii, kujikurubisha kwake na kudhibiti ibada zake. Wema na msimamo huu ndio siri ya mafanikio yake, kushinda kwake katika maisha yake, kukiwemo na maisha yake ya ndoa, watoto wake kuwa wema na kizazi chake, na kuishi kwake maisha ya baraka na mazuri. Kwa ajili hiyo, dada zangu katika imani, ndiyo maana ikawa ni jambo lililosisitizwa kwa yule mwenye kuitaka nafsi yake au mwenye kuitakia nafsi yake kheri, na kwa wasimamizi ambao wanawatakia ni wasichana wao kuwalea juu ya wema, msimamo mzuri, kuhifadhi ibada na faradhi za Uislamu, haswa swala tano, kufunga mwezi wa Ramadhani na kujitenga mbali na mambo yote yanayoharibu utukufu na heshima ya mwanamke. Ni hayo ndiyo imebainishwa katika hadithi hii, yani akihifadhi nini? Akihifadhi tupu yake. Dada zangu katika imani, mwanamke kuhifadhi tupu yake ni jambo linalohitajika kutoka kwake mwenyewe ili kufunga milango na njia zote zinazoharibu au kupelekea katika shari na kusababisha madhambi. Hili ni jambo kubwa sana ambalo kwa kila yule mwenye kuitakia nafsi yake kheri anatakiwa kuilea nafsi yake juu ya hilo. Anatakiwa kuhifadhi nafsi yake daima katika kumtia Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumwabudu na kujikurubisha kwake kwa yale yanayomridhisha katika maneno mema na matendo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala akimneemesha kwa kumjalia mume mzuri na wasawa na wasawasawa, ni juu yake kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhakikisha anachunga haki za mume wake tokea ile siku ya kwanza ya nini, ya ndoa. Dada zangu katika imani, sifa ya pili ya mke mwema, yani mke mwema ni yule mwenye uhusiano mbaya na sheitani. Sifa ya kwanza tumesema mke mwema ni yule mwenye uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa ya pili ya mke mwema ni yani ni yule mke mwenye uhusiano mbaya na sheitani. Dada zangu katika imani, sifa nyingine ambayo yani mke mwema anapaswa kuwa nayo ni kwamba atahadhari na sheitani aliyefukuzwa. Kazi ya shetani katika maisha haya ni kuharibu. Anaharibu dini, anaharibu tabia, anaharibu muamala, yani relationship, anaharibu undugu na lililo la kheri. Kila siku anatumia wajumbe na askari kutimiza kazi hii. Yani katika hadithi sahih ya Imam Muslim iliyopokewa na Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Iblis hukiweka kiti chake katika maji, kisha anatuma vikosi vyake. Yule mwenye nafasi kubwa kwake ni yule mwenye fitna kubwa. Pindi mmoja wao anamjia, anamuuliza aliyoyafanya. Wakati anaposema aliyoyafanya, Iblis anamwambia hujafanya kitu. Wakati mwingine anamjia na kusema sikumwacha mpaka nimehakikisha nimemtenganisha yeye na mke wake. Hivyo anamchukua, yani Iblis anamchukua na kumwambia wewe ni mzuri ulioje. Dada zangu katika imani, hadithi hii ya Imam Muslim ni yani imepokewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 2813. Yani katika ufafanuzi zaidi ya hadithi hii, yani sheitan la'natullah alayhi anawatuma askari na wajumbe wake ili waende kuharibu. Anayekuwa karibu naye sana ni yule ambaye anafanya nini? Anatenganisha baina ya watu. Dada zangu katika imani, mwanamke mwema anatakiwa kufahamu na kuelewa uhakika huu. Hali kadhalika mume pia, wote wanapaswa kufahamu kwamba kuna adui aliyejificha, anawaona lakini nyinyi hamuwaoni, lakini wao yani hawamuoni. Anapita ndani ya mwili wako kama damu yani inavyopita kwenye mishipa. Anapuliza na kutia yani wasiwasi. Anapanga hila na njama. Anafanya yote hayo bila ya wewe kumwona. Anazungumzisha moyo wako na moyo wa mume wako Kisha anakuja na matatizo yanayosababisha uadui kati yenu, kwani ana njia nyingi, dada zangu katika imani, za kufanya kazi yake. Dada zangu katika imani, kwa ajili hii imekuja katika sunna jinsi ya mtu anavyo, yani atakavyo, yani jikinga kutokana na sheitani. Kwanza kabisa kutokana na shetani, yani ni vipi atajikinga wakati mtu anapoingia nyumbani kwake. Yani imekuja njia ya kuonyesha jinsi anavyoweza kujikinga mtu wakati anapoingia nyumbani kwake, jinsi anavyoweza kujikinga wakati wa tendo la ndoa, jinsi anavyoweza kujikinga wakati wa chakula, jinsi anapoweza kujikinga wakati anapokuwa na hasira na mambo mengine yote ambayo mtu anahitajia kujikinga kutokana na shetani ili asiweze kuwa na uhusiano wowote na watu wa nyumbani kwake, nyumba yake au watoto wake. Hivyo dada zangu katika imani, anahitajia mtu kuikinga nafsi yake na adhkar zilizo yani barikiwa kutoka kwa Qur'an na dua zilizo yani pokelewa na kuhifadhi utiifu na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, mke mwema kadhalika anapaswa kujitahadhari na kampeni za sheitani na wasiwasi wake autiao katika nafsi na ambazo ambayo inaharibu uhusiano na maisha ya ndoa kati ya mke mwema na mume wake. Dada zangu katika imani, ni familia ngapi na nyumba ambazo zimetengana daima kwa kumtii shetani na kufuata wasiwasi wake? Ni majumba mangapi kumetokea migogoro kwa sababu ya kumtii shetani? Lau kila mmoja angelikuwa na mazoea ya kusoma adhkar, dua, Quran na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumlani sheitani aliyofukuzwa na kujitenga mbali na uchochezi na wasiwasi wake, kusingelitokea mambo hayo na migogoro hiyo baina ya mume na mke katika ndoa. Dada zangu katika imani, ama sifa za mke mwema, sifa ya tatu ya mke mwema, yani ni mke mwema ni yule anayemfurahisha mume wake pindi anapomtazama sura yake, yani appearance yake, sifa zake na mavazi yake yani yamfurahishe pindi mume wake anapomtazama. Anapaswa awe ni mwenye kujiandaa kwa kumtii na kutimiza maamrisho yake bila ya kuchukia na bila ya kuwa na kiburi, kwani imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu ambaye ameelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya mwanamke bora, akajibu ni yule mwenye kumfurahisha mume wake pindi anapomtazama, anamtii pale anapomwamrisha na haendi kinyume juu ya nafsi yake mwenyewe na mali yake dhidi ya anayochukia. Haya yamepokewa na Al-Bukhari na ni hadith nambari 5954 na kadhalika yamepokewa na Imam Muslim na ni hadith 2107. Dada zangu katika imani, namna hii ndivyo anavyotakiwa kuwa mke mwema kwa njia ya sura na sifa. Anatakiwa kutilia uzito mkubwa juu ya sura na muonekano wake wakati anapokuwa mbele ya mume wake. Kadhalika anatakiwa kutilia uzito na kutilia umuhimu kwa kutimiza maamrisho yake, hamu yake na haja yake. Kwa masikitiko, dada zangu katika imani, kwa masikitiko makubwa, wanawake wengi wanatilia umuhimu kujipamba na kujipodoa tu wakati wanapotaka kutoka, yani nyumbani kwenda katika sherehe au mkusanyiko na mfano wa hayo. Lakini mume anapoingia nyumbani anamkuta katika mavazi mabaya na harufu mbaya, yani anamkuta na sifa ambazo zinamkimbiza mume kutoka kwake. Aidha pia dada zangu katika imani, kuna wanawake dada zangu katika imani ambao ni waasi na viburi, wanapowapuuza, yani wanawapuuza waume zao na kuwakasirisha. Mwanamke huyu dada zangu katika imani anakuwa ni mwenye kuleta maisha kuwa magumu, maisha ya taabu, maisha ya udhaifu nyumbani kwake, na anakuwa ni mwenye kuizika nafsi yake mwenyewe kwenye kaburi.
Imam Muslim amepokea katika hadith sahih yake na ni hadith nambari 715 kupitia kwa Jabir radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenyu anapofika wakati wa usiku kutoka yani safari, asiwajie familia yake, yani asimshtukizie yani mke usiku. Kwa nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mwanamke ambaye mume wake alikuwa hayupo aweze kujitayarisha, yani kujiweka katika mandhari ya kuvutia, yani ili aweze kujiweka katika mandhari ya kuvutia ili kujitayarisha kumkaribisha mume wake. Dada zangu katika imani, hapa hakuna funzo tukufu kwa mwanamke, nalo ni kwamba anatakiwa kumkaribisha mume wake kwa ukamilifu wa usafi, sura nzuri na mkutano mzuri. Hili ni haswa pale ambapo mume wake alikuwa hayupo au amesafiri. Hili linahitajika ili mwanamke kuweza kujiandaa na kujitayarisha. Hili linahusu hata kufanya utaratibu wa nyumba na muonekano wake. Aisha radhiallahu anha ameelezea kwamba alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka safari, nikawa nimefunika mapazia yangu na yalikuwa na picha. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiona akairarua na kusema, watu watakaokuwa na adhabu kali siku ya Kiyama ni wale wanaoingiza viumbe wa Allah subhana wa ta'ala, wanaoigiza viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukafanya mto mmoja au zaidi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na ni hadith namba 5954. Dada zangu katika imani, kwa nini aliweka mapazia haya? Kwa nini Aisha radhiallahu anha aliweka mapazia haya? Ni kwa kuwa alitaka anapoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani akute nyumba na yeye mwenyewe katika sura nzuri. Dada zangu katika imani, katika hadithi hii tunapata faida kwamba mwanamke anatakiwa kutengeneza nyumba yake na kuipanga kama ambavyo vile vile inatakiwa kwake kujitayarisha maandalizi kwa njia ya kikamilifu na kukutana na mume wake kwa njia nzuri. Hizi zote ni sifa yani zilizokuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam za mwanamke na mke mwema. Pia miongoni mwa hayo ni yale yani yaliyopokewa na At-Tabarani katika Al-Mujam Al-Awsat nambari 1744. Imam Al-Baihaqi amesema kuwa ni sahih katika sahih nambari 3370 kupitia kwa Anas bin Malik ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, je, nisiwaeleze wanawake wenu, yani nisiwaeleze wanawake wenu peponi? Yani mke mwenye sifa zinazosifika na kazi yenye kubarikiwa akawa ni mwenye kustahiki kuwa peponi. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mwanamke mwenye mahaba na mwenye rutuba ambaye pindi anapokasirika au akafanyiwa vibaya au mume wake akakasirika, anasema naweka mikono yangu kwenye mkono wako, sitosinzia mpaka utakapofurahi. Bimaana hatolala wala kufurahi mpaka awe, yani mume awe radhi naye. Kwa masikitiko makubwa, kuna wanawake wanaolala pasina kujali waume zao wamekasirika usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa tatu na usiku wa 10 na hata mwezi mzima, kana kwamba jambo hili halimhusu kabisa, kana kwamba hatokuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na kumhesabu kwa matendo haya anayoyafanya. Dada zangu katika iman, nitakomea hapo kwa leo na tutaendelea na kutaja sifa hizi za mke mwema katika darsa yetu ijayo.